Mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama. Kila mmoja ana tamu na chungu katika safari yake ya mapenzi. Hii ni maiti yangu na hili ni kaburi langu. Mapenzi yalinifanya niwe kipofu, yakaniondoa duniani ingali bado naitamani. Hawakunena kimakosa wahenga, haraka haraka haina baraka.
Jamani, kweli nafikiri atakupeleka pazuri sana.
Kabisa. Sana sana. Hey, mwanangu, umeshajiandaa?
Abema. Ndio.
Masaru bado hajafika.
Bado mama, unamjua yule naye na mwendo wake ule.
Ana mwendo wa taratibu, lakini ndio dereva wetu mwaminifu hapa kijijini.
Kweli mama.
Ila mwanangu, mimi nakutakia safari njema huko uendapo. Ukasome kwa bidii, uwe mfano kwa wenzako hapa kijijini. Ukasome mwanangu.
Mwanangu, mvumilivu hula mbivu. Kila kitu kina wakati wake. Ombi langu kwako, kasome kwa bidii kama ulivyoniahidi. Umenielewa?
Ndio baba.
Haya.
Mwanangu, samaki aliyefumba mdomo wake sio rahisi kunaswa na ndoano ya mvuvi. Kasome mwanangu.
Sawa mama.
Nilitambua kilichonileta mjini ni elimu. Tena kuchanganya masomo na mapenzi ni sawa na kulamba asali kwa ncha ya kisu cha ngariba.
Mambo kupoa kabisa.
Poa.
Njoo upande basi nikupe lifti.
Asante.
Ah bwana, nakupa lifti tu.
Nishafika, ni hapo tu.
Jamani, mimi ningependa zaidi nikupe lifti.
Hey, we kaka vipi?
Bwana nikupe lifti tu bwana.
Nishakwambia nimefika, sitaki.
Ah, acha bwana, kaa twende nikupe lifti bwana.
We kaka, unataka kuja zenzi hapa?
Ah, tusifikie huko bwana, nakupa tu lifti.
Sitaki.
Da, wewe mtoto wewe unavyonisumbua nikikupata.
Ha, ataenda kuhadisia.
Sikutaka kuvunja ahadi niliyoiweka kwa mama yangu.
Mwanangu, nichoka leo.
Hii kazi tuliyofanya sio ndogo. Inabidi sasa hapa hii shamba mimi ninavyoona tumeshavuna vya kutosha. Hayo mahindi yaliyoenda nyumbani sio kidogo. Kwa kiasi nilichochoka hiki siwezi kuvumilia kuendelea kukaa hapa.
Afu lakini mama, naomba ongee na baba nikasome.
Oh, unataka niongee na baba yako uende kusoma? Sawa mwanangu, nitaongea naye. Lakini si unamjua baba yako alivyo mjeuri? Ila pia unataka kusoma kweli. Kwa kiasi hiki ulichosoma huku kuanzia form 1 mpaka form 4 nimeona bidii yako. Lakini tuli struggle sana, yani tulipata shida kweli. Wewe uliona tulivyoteseka? Nimeteseka. Nilikuwa natembeza maji hata nyumba za watu, watu wakijenga nabeba maji. Nateseka. Sasa umefikia hapa. Kwa kuwa umefaulu. Kweli nitaongea na baba yako. Lakini kwa umaskini huu tutaweza? Sisi ni watu wa mwisho sana hapa mtaani. Hatuna pesa.
Ah, mama tuna mashamba unajua. Tuna mashamba, tuna lile kule bondeni. Alafu kuna kule kwa bibi nyuma kule. Ah, na tuna ng'ombe. Mama mkiuza hapo kimoja tu jamani. Naweza nikasoma, nikaja kuwakomboa. Nisaidie mama.
Kweli umetoa wazo. Tuna ng'ombe, tunayo mashamba. Lakini baba yako ni mjeuri sana. Sijui kama atakubali tuuze hao ng'ombe. Ila nitajitahidi, nitaongea naye. Yaani nitajitahidi kwa namna yoyote ile aweze kunielewa. Kwa jinsi ulivyonifurahisha kuanzia sekondari ukafika mpaka form 4. Kwanza kuanzia shule ya msingi hujawahi kufeli. Form 1 mpaka form 4 hujafeli. Umenipa moyo mkubwa sana.
Mama, siku moja na mimi nakuletea gari, yani nakuja hapa kijijini na gari nakwambia we.
Yaani nitaoshea. Hey, mwanangu, inabidi nikaongee na baba yako kweli uende chuo.
Mama yangu alinipambania sana.
Mume wangu, ina maana hayo nayoongea hayakuingia akilini? Naongea upuuzi?
Unajua nimeshakwambia tena, naomba nirudie tena. Kusomesha mtoto wa kike mimi siwezi.
Kwa sababu gani?
Elimu aliyoipata inamtosha. Asubiri mume aolewe akaanzishe maisha yake.
Hayo ni mawazo potofu mme wangu.
Hao ng'ombe nao mbuzi mnayeniambia nikauze. Nikiuza nikipata hiyo hela, niko tayari niwe mke wa pili.
Mme wangu, umeona kwamba kuongeza mke ndo faida kuliko kumpeleka mwanao shule. Sasa humu ndani hatutaenea ndugu yangu. Hapata lika, hapata kalika, mpaka mwanangu ameenda chuo. La sivyo nitakuchukulia hatua za kisheria.
Sijui ndo tuseme mapenzi upofu.
Asante.
Sawa. Kama hutojali naweza kukupatia lift.
Asante, nashukuru.
No, dakika 10 haziwezi kufanya uweze kuwahi chuoni. Nikupatie tu lift rafiki yangu. Mimi naelekea huko huko.
Ngoja nikae kwanza. Kaa shughuli yangu. Yaani Yule kijana anaonekana ni mstaarabu, mtaratibu, yaani hayuko kama hawa wanaume wengine.
Shoga yangu, wanaume ni kama wanasiasa, wakihitaji jimbo watafanya kila kitu ili kusudi tu walipate.
Unajua sio kwa Seti, yaani nimemchunguza, anaonekana na nia njema na mimi.
Najua mapenzi, na wewe sasa hivi ni kama nyani. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Ni ngumu sana kumuelewesha nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Ila kwa ushauri wangu tu, kuwa naye makini na usisahau kilichotuleta hapa chuo. Sawa. Haya, yangu macho tu shoga yangu nayatazamia kwa pembeni.
Janet mpenzi wangu, nimeona hii mimba tuitoe.
Nitoe mimba? Wewe uko sawa kweli?
Iko sawa?
Yaani nitoe mimba baada ya kuiweka sasa niitoe, si ndio?
Ndio, itoe.
Nitoe? Hivi wewe hujui kwamba kutoa mimba kuna mawili, kufa au kupona? Haya, nikaishiwa damu. Nani wa kuniongezea damu? Wazazi wangu wako huko kijijini. Nilikuambia Seti kwamba niache nisome. Kama unanipenda kweli ungeniacha nisome. Sasa umenirubuni, hatimaye umenipa mimba. Sasa hivi unaniambia nitoe. Nikifa.
Naomba unisikilize. Unajua maisha yangu.
Ha! Eti maisha yako. Maisha yako mimi yananihusu nini? Ulivyokuwa unanitongoza ukujua kama una maisha mabaya? Mungu jamani.
Janet, tusitengeneze ugomvi au tutengeneze dialogue saizi kwa juu ya hili. Tuitoe ili uendelee na masomo yako, mimi niendelee na shughuli zangu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kijana. Sitoi mimba. Wewe si ndo baba, utailea.
Nisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Utatoa hiyo mimba. Light kama hutaitoa hiyo mimba, basi sina budi kukuacha mimi uendelee kupambana nayo.
Hivi Seti wewe unajua mimi vizuri kweli? Eh? Unanifahamu vizuri wewe? Sasa subiri nikwambie. Kama ulivyokuwa unanitongoza. Tena usiendelee kuongea na mimi kama unavyoongea. Maana ulivyokuwa unanitongoza haukuwa hivi.
Janet. Janet, hebu tuafikiane bwana, tusifikie huko. Nakuomba.
Eh! Shame on you. Hata uone aibu na kuomba. Ulivyokuwa unaweka ulioniomba pia eh? Si ndio? Saizi unaniomba niitoe. Sasa sikiliza nikwambie. Mimba sitoi. Kama ni kutoka wewe hapa na mimi tunaenda kijijini kwa wazazi wangu, utaenda kuambia mimba umeiweka ndivyo utavyoilea kama ulivyoiweka.
Unasemaje?
Hujasikia nini? Sasa ndo nishasema na naondoka. Ikifaa kukuroga pia nitakuroga.
Janet.
Achana na mimi bwana.
Shoga yangu, niambie yalojiri.
Shoga yangu yapo. Yalojiri tu yapo shoga yangu. Tena makubwa.
Ndio niambie sasa hayo mengi.
Haya, silitoka pale jana kaenda kuonana na Seti. Kitu alichonishauri, nitoe hii mimba.
Ha? Kutoa mimba shoga yangu?
Ndio, kaniambia nitoe mimba.
Na umeamua lipi?
Mimi ndo nimekuja kukutafuta hapa nikwambie shoga yangu nishauri.
Shoga yangu, tulia nikwambie kitu kimoja. Wanaume hawa ni waongo. Kwanza hakupendi. Mimi nachotaka kukwambia kitu kimoja, afanyaje? Hakupendi. Mwanaume anakupendeza kwambia Janet utoe mimba. Hivi unajua madhara ya kutoa mimba ya Janet? Ukitaka kufa, katoe mimba. Ukitaka kupoteza kizazi mama, katoe mimba. Ukitaka sijui kupatwa na damu, sijui ugonjwa wote ule unaojua wewe, katoe mimba. Kwanza Janet, wewe ni msichana unayejielewa. Eh? Nilikwambia mimi kwamba Seti sio mwanaume. Kudanganywa na vichips chips kuku mama.
Oh, kutwa nzima kiguna njia kwa Janet. Janet, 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 Janet. Nakwambia Janet ndugu yangu, huyo mwanaume seti hakufai. Wanaume ni waongo Janet. Kila siku nilikuwa nakwambia Janet, ipo siku shoga yangu yatakutokea puani, eti kanaambia sitapata mimba. Wanaume ni kama wanasiasa, wakipata jimbo tayari wanalisahau. Ndio kama hivyo alivyosha kufanyia shoga yangu. Usifikiri hata kama sasa hivi ana mpango na wewe. Sasa hivi anatafuta mwanamke mwingine ambaye hana ujauzito, anakuwa naye. Kwa wewe hapo kashakutema shoga yangu. Kwa mimi ninavyokushauri, hebu kaa kwa makini, fikiria familia yako, fikiria masomo yako, fikiria na afya yako. Kikubwa sasa hivi tunavyoangalia ni afya yako.
Halo mwanangu Sheria. Marahaba mwanangu, unaendeleaje? Si hatujambo, habari za huko mjini? Ndio mwanangu. Ulifanikiwa jana? Mwanangu, sasa hivi serikali yetu imetuondolea vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa vikitukandamiza. Tunashukuru sana kwa hilo kama umefanikiwa. Sawa mwanangu, lakini kabla ya kurudi, pitia shuleni kwa dada yako ukamwangalie, maana tulipata taarifa anaumwa.
Janet, are you well?
Yes, madam.
Mbona unaonekana mnyonge sana? Unaumwa?
Amna, I'm okay.
Hujapata taarifa kwamba kuna mgeni wako?
Nimepata ndo namwendea.
Okay, fanya haraka uwe darasani.
Sawa madam.
Lakini nikikuangalia na kuona bado ni mdhaifu. Okay. Janet, naomba uniambie ukweli, una tatizo gani?
Hamna tatizo kaka, ni chakula cha leo tu hakikupikwa vizuri.
Janet, dalili zote zinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito na unafahamu fika kwamba mimi ni baba wa watoto wawili. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kwa chochote.
Ni kweli kaka, lakini naomba usimwambie mama wala baba kwanza.
Janet, unaharakia wapi mdogo wangu? Wazazi wamekuamini uje kusoma. Baba amepambana kuuza mashamba, akapambana kuuza vitu vyote vya thamani pale nyumbani ili usome, wewe uwe kama jicho la familia.
Kaka, mimi mwenyewe hata sijui naiweka wapi sura yako.
Janet, mimi mwenyewe nilikuwa natamani kupata nafasi hii ambayo wewe umeipata leo ya kupata elimu, lakini nimeshindwa. Leo hii unachezea hii nafasi Janet.
Kaka, naomba unisaidie.
Halo mama. Ndio nimeonana naye. Huyu hapa.
Halo. Shikamoo mama.
Mwanangu vipi?
Fresh.
Mbona kana na mawazo au hesabu ya bosi haijajani?
Hamna, iko sawa ila shemeji yako anaumwa.
Ah, shemeji yangu yupi wewe? Maana naona wao haupoi.
Sio mwanangu ambaye huyu denti ambaye anasoma hapo.
Au ushafanya yako?
Ah, kwani ushaanza mambo yako?
Ah, maana wewe ulikuwa upoi wewe.
Hamna mwanangu, anaumwa tu kawaida tu.
Ah, mwanangu mimi nakujua wa moto.
Halo. Ah, nakuja. Nakuja, subiri hapo hapo. Oya.
Hivi kukaa kimya ndo unamaanisha nini hapo? Au kwa sababu ushafanya ulichokuwa unakihitaji sasa hivi mzigo haukuhusu, si ndio?
Janet, ukiona Kobe kainamisha kichwa chini ujue anatunga sheria.
Sheria? Sheria gani? Uliniahidi mwenyewe Seti kwamba nitakulinda. Mimi ni mwanafunzi na unajua sihitaji kuwa na mimba. Natakiwa nitimize malengo yangu. Umefanya nini? Seti, familia yetu ni maskini sana, yaani ni maskini. Seti, babangu anauza mifugo, mazao ili nisome. Narudisha mimba kweli?
Tatizo lako unaongea sana Janet. Ni mara ngapi nimekuwa sipeleki hesabu ya watu ya bosi? Nimekuwa nikinunua vitu vingapi kwa ajili ya matumizi yako? Nimekuwa nikichoma mafuta kwa ajili ya safari zako. Ina maana huoni tu kuwa ni mchango wangu kwako?
Naona, lakini nisaidie.
Lawama haziwezi kuondoa kosa ambalo tumelishafanya. Yapasa unipe muda mimi wa kuweza kufikiri tufanye nini.
Sawa.
Najaribu kufikiri kutafuta mpango wote wa kuweza kusolve tatizo hili. Usijali mpenzi wangu.
Haya mwanangu, niambie, kuna mpya yoyote tena kutoka huko mjini ulikotoka?
Mpya ipo mama. Tena kutoka kwa mwanao Janet.
Ha? Kwani vipi? Ile homa imemrudia tena?
Mara 10 ingekuwa homa.
Kwa nini mwanangu? Au hahudhurii vizuri masomo darasani?
Mwanao Janet ana dalili zote za kuonyesha kwamba yeye ni mjamzito.
Ha! Haila la kwata. Ni mjamzito?
Ndiyo mama.
Naanzia wapi mimi, Mungu Baba wa mbingu na nchi? Wewe ongea vizuri, au umesikia mtu habari za mtu mwingine?
Mama, hizi taarifa ni za kweli. Tena ameniambia nisiwaambie nyinyi wazazi wetu.
Yesu wangu. Janet au mwingine? Utakuwa umesikia taarifa za mtu mwingine.
Hapana mama, ndo hivyo hali halisi ilivyo.
Mwanangu, kama hizi taarifa ni za kweli, ninakuomba usije ukamwambia baba yake, atakuja kuniua. Naanzia wapi hata kumweleza hizi habari mimi? Huyu baba alivyomjeuri, alivyomkorofi, nimewalea kwa shida, anavyoninyanyasa. Leo hajasikia tena huyu mtoto amekuja kutuaibisha na kuuza kote ng'ombe, mashamba. Mwanangu, naomba usimwambie baba yako. Jaribu kuwa msiri. Mimi nitafute namna ya kumuingia nimweleze.
Sawa mama, nimekuelewa. Tafanya hivyo.
Alo, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo? Sisi wazima. Wewe unaendeleaje?
Naendelea vizuri mama, namshukuru Mungu na kesho kutwa tunaanza mitihani.
Janet, kuna taarifa nimezipata, lakini unaniambia unaendelea vizuri. Sina uhakika.
Hamna mama, nilikuwa naumwa lakini sasa hivi nipo sawa.
Mwanangu, mbona nasikia wewe ni mjamzito?
Hapana, mimi sina ujauzito mbona? Mama, kweli mimi sina ujauzito.
Sasa wewe unataka kunificha, lakini taarifa hizi baba yako kazijua na unamfahamu jinsi alivyo. Huku nyumbani kesha tuvuruga na anakuja huko. Sijui nini kitatokea mwanangu.
Mama, nisaidie.
Mwanangu, nashindwa hata nikusaidieje. Kumbuka baba yako aliuza mashamba. Baba yako jinsi alivyo mkali, aliniachia kisehemu kidogo. Nauza mchicha, natembeza kila mahali ili mwanangu usome. Sio wadogo zako kuvaa, sio mimi kuvaa vizuri. Yote nilikuwa nakuwekea wewe kwenye akaunti ili usome mwanangu. Leo umeamua kwenda kuniaibisha. Mwanangu, hii hali mimi nitaishije hapa kijijini? Watanielewa kweli watu? Jinsi nilivyokuwa nakupenda, jinsi ulivyokuwa unajitunza. Mwanangu, hebu fikiria na wewe kama hilo jambo ulilofanya ni zuri, niambie tu.
Mama, nisamehe.
Sijui nakusaidia nini mwanangu Janet. Hebu ngoja nifikirie kidogo.
Sawa mama.
Hakika chuma janga hula na wakwao, na adhabu ya kaburi aijuaye maiti. Nilikuwa ni ndege mjanja, ile nimenasa kwenye tundu bovu. Ahadi nilizompa mama yangu zilitesa kichwa changu. Yako wapi mapenzi? Sikujua nauza utu wangu, narudisha mimba badala ya cheti nyumbani.
Unajua siwezi kusikia maneno yako kabisa mpaka sasa hivi. Wewe mtoto ametoka ameenda shuleni, unakuja kuniambia amepata ujauzito.
Mume wangu, nimeshakwambia ni bahati mbaya jamani.
Bahati mbaya ipi? Siko tayari kukusikia tena swali kama hilo. Sawa? Mwelewa vizuri? Hapa hii nyumba hapata kalika.
Mume wangu,
Hapata kalika, hapata kalika.
usiseme hivyo mume wangu. Mtoto tulikuwa na makusudio mazuri ya kumsomesha.
Eh?
Imeshakuwa ni bahati mbaya ameteleza.
Siko tayari kusikia tena kauli kama hiyo mamangu.
Kama tatizo limeshatokea mume wangu, tukae chini, tuangalie namna gani tunaweza kulisolve hili tatizo. Mtoto akinyea mkono, huwezi kuukata.
Nasema hivi, hapa nimeuza ng'ombe, nimeuza mbuzi, nimeuza maeneo yangu yote kwa kumtaka mtoto asome. Mpaka sasa hivi matokeo kwa vile ameshazoea tu kwamba atakuja kuomba msamaha. Matokeo yake analetea ujauzito. Ngoja narudi. Atakufa mtu hapa ndani ya nyumba.
Atakufa mtu. Mume wangu, tumefikia hatua hiyo. Naomba ukalifikirie vizuri. Wewe bado ni mzazi na mimi ni mzazi, yule ni mtoto. Naomba tumsaidie.
Siwezi kujadili huu upumbavu. Kujadili? Mimi siwezi kujadili huu upumbavu hapa ndani. Tukiendelea kujadili upumbavu hapa ndani patakufa mtu.
Hizi ni hisia zangu. Kurudi nyumbani ilikuwa ni sawa na kunituma kondoo nipeleke maji kwenye zizi la chui.
Hofu ilinitesa kutokana na ukali wa baba yangu.